Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa nilionayo hii leo ni taarifa ambazo zinapatikana katika viunga vya Young African, yani Yanga Sports Club. Niseme kwamba siku ya kesho kutakuwa kuna mchezo mwingine, mchezo wa watani wa jadi katika nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup. Mchezo utakuwa kutanisha Young African dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao utachezwa katika uwanja CCM Kirumba kuanzia majira saa 9:30 alasiri. Naweza nikasema ni mchezo ambao hakuna la ziada zaidi ya ushindi kwa timu ambayo inahitaji kutinga hatua ya fainali. Msimu huu Yanga na Simba zimekutana katika mashindano tofauti tofauti, ikiwemo mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii, yani ngao ya hisani, ambapo Yanga walipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Fiston Kalala Mayele. Lakini Yanga na Simba wamekutana tena katika mchezo wa ligi, ukiwemo mchezo wa kwanza uliochezwa mwezi wa 12, lakini pia na mchezo mwingine ambao umechezwa mwishoni mwa mwezi wa 4, lakini michezo yote wametoa draw tasa ya bila kufungana. Sasa wanakutana katika hatua ambayo ushindi ni lazima, aidha wa uwanjani, yani zile dakika 90, au mikwaju ya penalty, kwa sababu anahitajika mshindi ambaye atakwenda katika hatua ya fainali. Mara ya mwisho Yanga na Simba kukutana katika hatua hiyo ya nusu fainali, Simba walipata ushindi wa magoli 4-1. Lakini mara ya mwisho Simba na Yanga kukutana katika michuano ya FA ilikuwa mwaka jana, ambapo ilikuwa ni fainali na Simba walishinda. Niseme kuelekea mchezo huo taharuki inazidi kuwa kubwa mara baada ya wachezaji wa Yanga Dickson Ambundo lakini pia na Saido Ntibazonkiza Saido kutoroka kambini mara baada ya mchezo ambao baada ya mchezo huo Yanga ndo walianza maandalizi rasmi kwenda kuwakabili watani zao wa jadi upande wa Simba. Na wachezaji hao walitoroka majira ya jioni kwa taarifa zilizopo na wakarudi alfajiri. Ni vitendo ambavyo vilitafsiriwa kama utovu wa nidhamu. Na kama kawaida tunavyofahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu umeambatana na nidhamu. Nidhamu kiwanjani, nidhamu nje ya uwanja. Kama nidhamu ikikosekana, basi mchezo huo unaweza ukatafsiriwa ndivyo sivyo. So nidhamu ni kitu cha kwanza, na ndiyo maana upande wa kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amekuwa akiwahasa wachezaji kwamba hata kama una kipaji kikubwa, ukiikosa nidhamu, basi kipaji chako sio lolote na sio chochote. Wachezaji wote ni sawa wanapokuwa kambini, wanapokuwa sehemu yoyote. Uwezo wenu uwanjani ndio utawatofautisha, lakini mkishatoka uwanjani nyote ni sawa, kila mtu atatritiwa sawa, mtapewa mahitaji sawa. Mambo mengine ya kimkataba yatabaki ya kimkataba, lakini kuna vitu vingine mtapewa sawa na watu wengine. Inapoonekana kwamba mchezaji mmoja anajionyesha kwamba yeye ni bora kuliko wengine, ni kitendo ambacho kinakuwa sio sawa. Yaani wewe uondoke kambini bila ruhusa, urudi muda unaotaka, inakuwa sio sawa. Unaharibu na kuvuruga wengine ambao huenda kinidhamu walikuwa sawa. Kwa hiyo kuelekea mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa upande wa Yanga, ambapo msimu huu wamedhamiria kuchukua makombe yote. Ukiangalia wameanza na ngao ya hisani, lakini wakakosa kombe la Mapinduzi, lakini wako katika position nzuri sana timu ya Yanga kuweza kuchukua ubingwa wa ligi kuu, kwa sababu wamebakiza pointi 3, yani wanahitaji pointi 3 kuchukua ubingwa wa ligi kuu, na upande wa FA wako hatua ya nusu finali. Sasa inatokea wachezaji wanavuruga timu, yani ni kama wanatengeneza mazingira aina fulani kutengeneza taharuki ambayo inaweza ikapelekea Yanga kukosa mchezo. Ndio kitu ambacho Yanga wanakizungumzia. Wanaelekea katika mchezo muhimu afu wachezaji wanawavuruga. Mara baada ya kitendo cha Saido Ntibazonkiza na Dickson Ambundo kutoroka kambini na kwenda huko wanakokujua wao afu na kurudi kesho yake alfajiri, uongozi wa Yanga siku ya jana ukatoa taarifa na kuthibitisha jambo hilo. Wakawa wamethibitisha ni kweli wachezaji hao wamesimamishwa kwa kitendo walichokifanya. Sasa Saido Ntibazonkiza akaja kuzungumzia swala hilo, na jinsi alivyolizungumzia amezua taharuki. Ni kama anaona anasingiziwa, ni kama anaona anachafuliwa.
Sasa jambo hilo limeweza kuwashtua uongozi wa Yanga na kuona ni kama mchezaji anaongeza taharuki kuelekea mchezo muhimu sana, mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports. Nikikukumbusha yale maneno ambayo ameyazungumzia Saido Ntibazonkiza kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story, alisema hivi: uongo unatembea kwa kasi na ukweli unachelewa kufika. Kwamba uongo unatembea kwa kasi, akimaanisha taarifa hizo kwa sababu ni za uongo zimetembea sana, lakini ingekuwa ni taarifa zina ukweli basi zingechelewa kufika. Alafu anaendelea tena kusema hivi, kamwe sitoruhusu mtu yoyote kulichafua jina langu. Anamaanisha kwamba kuna watu wanataka kuchafua jina lake na hatoruhusu. Na ukiangalia aliyetoa taarifa hiyo ya kumsimamisha ni kocha. Kwa hiyo anamaanisha hatoruhusu kocha achafue jina lake. Waliondoka kambini wakaenda huko wakalala huko wakarudi kesho yake alfajiri. Walienda kufanya nini? Na wachezaji wengi waga wakitorokaga kambini kuna mambo mengi wanahusishwa nayo. Wengine ulevi, wengine wanahusishwa na wanawake. Je, Saido anahusishwa na kipi? Ukiangalia kwenye swala la ulevi, anatajwa katika watu ambao imani zao ni thabit, japo hakuna anejua. Lakini pia ukizungumzia mambo ya wanawake, ametoka kufunga ndoa, so kiasi fulani anaona ni kama anachafuliwa kwamba ameenda kulala nje ya kambi. Inakuwaje? Mchezaji mwenye status kubwa, mwenye experience ya kucheza michuano mikubwa ya kimataifa, sio kwamba ndo ameanzia Yanga, amecheza nchi mbalimbali. Kwa karia yake, kitendo kama hiki kiasi fulani kinaweza ikawa kinamfedhesha kama ni kweli kafanya kweli, lakini kama anasingiziwa kama jinsi alivyosema, basi naye kweli anaweza sikubali kudhalilishwa jina lake. Anasema kwamba baada ya mechi nitaongea na insha Allah, mimi najua sana umuhimu wa mechi ya Jumamosi na kwa nguvu za Allah tutapata ushindi na ipenda sana Yanga. So anasema baada ya mechi ataongea. Watu wengi wanajiuliza Saido Ntibazonkiza ataongea nini? Ndo taharuki ikazidi kuwa kubwa. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba uongozi wa Yanga ulimfuata Saido Ntibazonkiza kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kimkataba, na wakataka wamuongeze mkataba wa mwaka mmoja kwa sababu mkataba wake unaelekea ukingoni. Amegoma kuongeza mkataba wa mwaka mmoja, yeye anataka mkataba wa miaka miwili. Japo Saido Ntibazonkiza naye ameshafanya vitendo vingi ambavyo ki namna moja au nyingine tunaweza kusema ni vya utovu wa nidhamu. Kama unakumbuka msimu uliopita kuna mechi moja alifunga bao alafu akatoka nje ya uwanja, aliomba sub. Yaani ni kama alitokea bench akaingia, yani ni kama anamaanisha hakustahili kuwa bench. Uongozi wa Yanga walitaka kumpa adhabu ya kumfungia, baadaye wakamwacha. Lakini pia kuna muda alishai kuvurugana na kocha Nabi akawekwa nje ya uwanja, yani nje ya kucheza michezo. Baadaye uongozi wakasema ni injury, lakini taarifa zikaja kwamba sio injury, amevurugana na baadhi ya viongozi na mambo hayako sawa. Amekuwa na vituko mbalimbali. Kwa upande wa Simba tunamlinganishaga na Bernard Morrison, japo Morrison anazidi sana, lakini mambo ndivyo alivyo. Sasa na taarifa ambazo zimetoka ni kwamba uongozi wa Yanga umeamua kwamba hautomuongeza mkataba msimu huu ukiisha, ndo wanampa mkono wa kwaheri kulingana na vitendo vya hivi. Wanaona ni kama hatakuwa na msaada msimu ujao kama akiendeleza vitendo vya aina hii. Kama ambavyo unafahamu performance yake, uwezo wake, jinsi ambavyo ameisaidia Yanga katika michezo kadha wa kadha kupata matokeo, na hivi vitendo alivyovitenda, na uongozi wa Yanga kuamua kuto kumuongeza mkataba na msimu huu itakuwa bye bye, yani niseme Saido out Yanga. Uamuzi huu ndani ya Yanga unaupa big yes au big no? Unaweza ukashare kwenye upande wa comment, ya comment section. See you next time. Bye bye.